Mwaka umekwenda vizuri, tumefanikiwa vizuri, ingawa ulikuwa mgumu, ulikuwa mwepesi pia. Ulikuwa mgumu kwa mazingira niliyoingia. Mara ya kwanza Tanzania tunaondokewa na rais akiwa madarakani. Kwa hiyo unaweza kufikiria ile shoka au hofu iliyowapata watu nchini. Lakini wepesi ni kwamba yaliyotokea ni kudra ya Mungu. So na mengine yote unamwachia Mungu, na nikajipa moyo kwamba Mungu ndio atanipa uwezo niweze kufanya.
Ulivyoingia, moja ya misemo yako muhimu ilikuwa wewe na marehemu Magufuli ni kitu kimoja. Lakini ukitizama katika kipindi hiki cha mwaka mmoja uliopita, kuna mabadiliko kadhaa ambayo umeyafanya.
Nilisema katika majukwaa tofauti kwamba mimi na Magufuli ni kitu kimoja, kwa sababu wote tumetokana na CCM, wote tulifanya kazi miaka 5, tulipanga wote mipango. Lakini nikasema nitaendeleza mema yaliyopita na kuleta mema mapya, na kwa hiyo watu watarajie mabadiliko, na ndio hayo niliyoyafanya.
Tukitizama katika mabadiliko ambayo umeyaleta, na hivi karibuni tumeona umekutana na viongozi wa upinzani, umetaka swala la mikutano hii ya hadhara itizamwe. Kitu gani hasa ambacho unaweza kusema kimebadili mtazamo ambao ulikuwepo hapo nyuma wa kisiasa?
Kama katiba zetu zinavyosema kwamba hii ni nchi ya kidemokrasia na nchi inayofuata utawala wa sheria, kwa maana kwamba vyama vya siasa vifanye kazi zao, kwa sababu kama ni vyama vya siasa kazi yao ni kufanya siasa, hawafanyi siasa, wamefungwa, itakuwa vyama vinakuwa havina nguvu, havina ile kazi yao inakuwa haifanyiki.
Na tukitizama safari ya siasa ya mwaka huu mmoja, ukitizama kesi ambayo ilizua watu wengi kuifuatilia kwa karibu sana ya Freeman Mbowe, na alitoka, kesi yake iliondolewa na mara moja akaja mkakutana, mlizungumza nini hasa?
Tulizungumza kujengeana imani, kujengeana matumaini, kila mtu amwamini mwenziwe, kwamba Tanzania hii si ya mtu mmoja, ni Tanzania ya watu wote. Wote tuchangie katika kujenga Tanzania yetu, na maendeleo ya Tanzania ni concern ya kila mmoja, yanamhusu kila mtu. Kila mtu anapaswa kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Kila mtu anapaswa kulinda na kuweka sifa ya taifa letu. Ndicho tulichozungumza.
Ukitizama nyuma, pengine unaona hii kesi kidogo ilitia dosari utawala wako mwaka huu kwa mwaka mmoja?
No, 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 tumesema tunafuata utawala wa sheria. Kwa hiyo kama kulikuwa na dosari kwengine sijui, lakini kwetu sisi tutaka chombo kinachohusika kifanye kazi yake.
Maanake mara ya mwisho tulivyozungumza uligusia kesi yake kidogo. Unadhani pengine kwa matamshi uliyoyasema yaliwapa wakati mgumu mwendesha mashtaka na ya kusema kwamba kipindi fulani alisafiri ikawa kama anaonyesha ana hatia wakati ule tulivyozungumza. Unadhani ilimpa wakati mgumu, ilitoa wakati mgumu kwa majaji ambao walikuwa wanasikiliza kesi pamoja na mwendesha mashtaka?
Haikutoa wakati mgumu kwa sababu kile ni chombo pekee, ni muhimili wa pekee yake, unafanya kazi kwa kujitegemea. Kwa hiyo nitakachokisema mimi wala hakiwa athiri wao chochote. Kwa hiyo ni mhimili wenyewe umekaa umefanya kazi zao basi.
Na mlivyokutana kulikuwa na kuombana radhi kutokana na yaliyotokea?
Definitely. Nani kamwomba radhi mwenziwe sasa? Tulizungumza kwamba tunapiga mstari mwekundu, yaliyopita yamepita, tuanze twende tukajenge nchi yetu. Nani kamwomba radhi mwenziwe sasa? Hakuna la kuombana radhi hapo. Ni kupiga mstari mwekundu tuanze mpya.